Sasa ndugu zangu, waziri wa nishati Mwana Makamba, si ndio yeye? Waziri wa nishati January Makamba amesema hivi, akielezea tatizo hili la bei ya mafuta kupanda. Kuna uhaba mkubwa wa mafuta kwa sababu hatuna fedha za kigeni za kutosha za kununulia mafuta. Hatuna dola za kutosha, dola za Marekani za kununulia mafuta huko yanakotoka. Naomba nimkubalie kwamba hakuna dola, ndio maana mafuta hakuna, na ndio maana bei zinakwenda juu. Swali langu ni hili, na naomba hili liwe swali lenu wananchi wa Geita. Dola hakuna kwa nini? Zimekwenda wapi? Dola zimekwenda wapi? Sasa ili uelewe hilo swali lina maana gani, naomba unisikilize kwa makini. Geita hii Geita yenu hii imechimba dhahabu hapa tangu mwaka 2000, walipoanza 99 kujenga mgodi. Siku wanabomoa kijiji cha Mtakuja uliko mgodi leo, mimi nilikuwa hapa. Ugomvi wangu na Mkapa ulianzia Geita siku hiyo alipobomoa. Mkuu wake wa wilaya alikuwa anaitwa Halima Mamuya, akawa baadaye katibu mkuu wa UWT. Ndio aliyebomoa kijiji cha Mtakuja ili hao wazungu wajenge mgodi ambao kwa miaka 23 sasa umechuma fedha hapa ambazo nataka niwatajieni sasa hivi. Huu mgodi kwa taarifa zilizopo za kwao, kwa huu mwaka uliopita 2021-22 wamechimba dhahabu Geita yenye thamani ya dola za Marekani takriban bilioni 1. Dola bilioni 1. Dola bilioni 1, wananchi wa Geita, zidisha bei ya leo ya dola moja ni shilingi 2475. Kwa hiyo ukizidisha dola bilioni 1 walizopata hawa wenye mgodi mara bei ya shilingi ya leo, wamepata takriban shilingi trilioni 2 na milioni 475 kwa huo mwaka jana peke yake. Kwa huo mwaka mmoja peke yake, huo mwaka uliopita peke yake, ukichanganya na migodi mingine, dhahabu iliyochimbwa Tanzania, nazungumzia dhahabu iliyochimbwa Tanzania na kuuzwa nje, thamani yake ni dola za Marekani bilioni 3.6.